Naisikia kwamba Katoliki ndio inaongoza dunia na nchi nyingi zinatakiwa zifate taratibu za Katoliki. Hii kuna ukweli wote, Shehe?
Katika baadhi ya maeneo hakika kabisa. Mfumo Katoliki ni mfumo, na Mkatoliki anafanya mifumo ya utawala dunia nzima. Ndio maana ile nchi ya Rome ina mabalozi wawili. Kuna balozi wa Italia na kuna balozi wa Vatican. Nchi moja na mabalozi mawili, maana yake ni nchi ndani ya nchi. Maka ni mji mtakatifu katika nchi ya Saudi Arabia, lakini duniani hakuna balozi wa Maka, ila pale nchini Italia kuna Italia kama nchi na balozi wa Italia, alafu kuna Vatican ina balozi wake. Kwa nini Vatican wawe na balozi wao? Kwa sababu Vatican ni nchi kama nchi nyingine. Maana yake Donald Trump anagombana na taifa la Katoliki. Hatari sana. Tunasubiri tuone tu. Sisi ni kunguru, tunasubiri tuone vita vya panzi.
Sasa kuna Katoliki wanaweza wakapigana vita kama vile ambavyo tunaziona sisi, wao vita yao ikoje? Maana ukizungumzia Katoliki unaimia kwenye imani. Imani nao wanaweza wakasimamisha na wao mitutu mabomu wakapigana na Trump.
Kwani kwani Muisraeli nani Mkatoliki ana sababu ya kushika silaha?
Wao vita yao inakuwa
Hashiki silaha. Ila atampiga Donald Trump spiritually nyuma ya mlango. Donald Trump atajuta kuwa rais. Wewe, mimi nakwambia.
Wale hawatumii silaha.
Ya nini bwana silaha? Ya nini bwana?
Kugonga kiakili.
Ushawishi tu. Balozi wa Vatican na Papa wana uwezo wa kuishawishi dunia wakauchukia utawala wa Marekani. Utawala wa Marekani ukaishi kwa dhiki na shida. Wana uwezo kwa sababu Mkatoliki ana watu. Mkatoliki ana watu. Leo ukiangalia kuna baadhi ya nchi za Kiarabu zimewahi kutoa balozi wake wa Marekani, wameondoa, wamekurudisha nyumbani. Haipo hizo? Si zimekuwepo? Sasa unataka kuniambia nini? Wametolewa mabalozi wa Vatican katika baadhi ya nchi? Hawajatolewa. Hii inamaanisha nini? Bado ushawishi wa Vatican katika nchi ya Kiarabu bado upo. Na ndio maana Papa Leo ametembea katika nchi. Sasa shida ya Donald Trump, anamchukulia Papa Leo kama Marekani badala ya kumchukulia Papa Leo kama Mkatoliki. Huo ndo ujinga alionao rais wa Marekani. Anamchukulia rais wa yani Papa Leo kama Marekani, hamchukulii Papa Leo kama Mkatoliki.
Anamwambia bila mimi usingekuwa papa.
Ni maneno ya kijinga kabisa hayo anayasema. Ni maneno ya kijinga kabisa anayasema. Maana yake nini? Papa Leo amekataa kuwa mtumwa wa Donald Trump, japo alimsaidia kuwa papa. Sasa ule ndo uongozi thabiti. Uongozi ni kuwa na maamuzi na misimamo ya kuto kumnyenyekea aliyekusaidia kufika kwenye nafasi ya utawala. Ukishashika lungu la dola, waliokusaidia wote wanatakiwa wakae chini ya lungu la dola. Papa Leo, big up. Big up Papa Leo. Pambana na mjinga huyu anakwenda kuiangamiza Marekani na dunia. Kwa sababu Papa Leo pia ana huruma. Papa Leo ni kiongozi wa kikanisa, ni kiongozi wa kileo, papa, wa kiroho. Papa Leo anamuona Marekani ni wa thamani sana kuliko Donald Trump mmoja. Kwa hiyo Papa Leo hawezi kukubali kuona Marekani anapoteza uhai wake yeye akiwa kiongozi wa kiimani kwa maslahi binafsi ya rais wa Marekani Donald Trump. Haiwezekani, lazima apingane naye tu. Kwa hiyo Papa Leo big up, big up.